Siku ambayo klabu ya Yanga ilikuwa ikikabidhiwa kombe lake baada ya kumaliza mechi hiyo na kukabidhiwa hilo kombe lake kwenye uwanja wa Mkapa au Benjamin Mkapa Stadium. Khalid Aucho bwana aliulizwa swali na mwandishi wa habari wa Azam Sports kwamba ni mchezaji gani ambaye unatamani kucheza naye kwenye klabu yako, lakini jibu alilolitoa Khalid Aucho wengi liliwashangaza na mimi pia nilishangaa, sikuamini kama angeweza kutoa jibu kama hilo. Yeye alisema anatamani sana kucheza na Clatous Chota Chama kwenye timu moja, maana ana enjoy the way anavyocheza mpira, anacheza na relax, hana shida nyingi, anaona kama ndo mchezaji ambaye anaendana na philosophy zake, kwa sababu yeye mwenyewe sio mtu wa kuharakisha mpira, anatumia akili nyingi sana. So alizungumza mambo mengi sana, lakini alisema anatamani sana acheze na Clatous Chota Chama kwenye klabu moja, na hilo limetokea leo baada ya Yanga kumtambulisha Clatous Chota Chama kama mchezaji wake. Unaweza ukasema labda Khalid Aucho alijua kabisa kinachoenda kutokea, lakini ilikuwa ni mapema sana, kwa sababu hata hizo tetesi wala huo uwezekano wa Yanga kumsajili Chama haukuwepo, lakini Khalid Aucho aliyazungumza hayo kwa sababu ameona kilichopo ndani ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka huyu. So mpaka sasa hivi naweza nikasema Yanga basi wameshapata partner mzuri, kwa sababu Chama anaenda huku wachezaji wa Yanga walikuwa wanajua kabisa kwamba hata akitokea hawawezi kupata shida jinsi ya kucheza naye, kwa sababu ni kama walikuwa wana enjoy before hata hawajawa naye. So naweza nikasema ni mguu mzuri kwa Chama kwenda kukutana na wachezaji wenzake ambao ni kawaida kwamba hakuwazoea kwa sababu alikuwa ni timu nyingine, walikuwa hawajulikani, yani hawajuani vizuri, lakini sasa hivi wanaenda kucheza wote pale na wachezaji hao ni kama walikuwa wana admire kucheza naye. So nahisi Chama bado ataendelea kuwa bora hata akienda hapo Yanga, japo wengi wanasema sijui ile kuna ile kuzoea mazingira, sijui adaptation period, lakini mimi nachoamini ni kwamba mchezaji mkubwa na mwenye kipaji anajua tu, na ndio maana haiwezi kumsumbua. Yaani mimi naamini Chama ata click tu vizuri na atakuwa ni mchezaji mzuri kiasi kwamba ni kama ametoka nao Yanga muda mrefu, na ukizingatia bado pre-season ipo hapa katikati. Kwa hiyo mimi naamini bado Chama anaenda kucheza vizuri vizuri sana. Lakini context yangu ambayo nitaka niilete hapa ni kwamba ni jinsi gani ambavyo Khalid Aucho alilizungumza hili kama tu kuwasilisha kile ambacho kipo moyoni mwake mbele ya mwandishi wa habari, lakini hiki kitu kimetokea leo. So ni jinsi gani ambavyo mchezaji anaweza akawa na maono na anaona ni kipi ambacho yeye anaweza kaenjoy akafurahia na akakisema, mtu anaweza simuelewe akaona kama labda na ushabiki fulani na timu pinzani, lakini kumbe alikuwa ana maana yake. Na hili ndo limetokea sasa hivi la Clatous Chota Chama kusajiliwa na Yanga na Khalid Aucho bado yupo Yanga. So tutegemee kuona huenda labda partnership nzuri kati ya hawa wachezaji, kwa sababu staili yao ya uchezaji iko vizuri, slow motion but sure. Kwa hiyo tusubiri mengi yanaweza akatokea kati yao hawa wachezaji wawili, japo mmoja anacheza kiungo ya ukabaji hapa katikati kabisa, namzungumzia Khalid Aucho ambaye muda mwingine anacheza nambari 6, lakini muda mwingine anacheza nambari 8. Lakini Clatous Chota Chama tumemzoea yeye anacheza mbele nyuma ya mshambuliaji ambapo ni namba 10 au la sivyo anaweza akacheza pembeni. So bado kuna connection ipo hapo, kuna connection ipo. Kwa tutaona jinsi gani ambavyo hao wawili wanaweza kapatna na wakafanya vizuri kwenye mashindano yote ambayo yataanza msimu ujao, klabu ya Yanga.